Na Mungu akiwa katikati yao. Nadhani hamjanielewa. Ninyi watu hapa hamjui kusema amina.
Amina.
Ndivyo maandiko yanasema.
Na hawa wawili watakuwa mwili mmoja,
Hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
na hata wamekuwa si wawili tena,
Hawawi wawili tena. Unapowaona wakitembea wakila, wanakuwa mwili mmoja.
bali mwili mmoja.
Jamani, semeni amina. Sasa wewe utakapoenda kumnong'oneza maneno mabaya huyu dada kwamba una habari huyo mme wako huyo kabla hajakuoa yani alikuwaga na mabuzi hapa kijijini 8 hivi mpaka 7. Uelewe, akitoka hapo anaenda kumwambia kwamba fulani kaniambia. Nimesemaje? Hey!
Nani kaniambia?
La sita. Hapa nataka ninyi wote mliokuja katika ibada hii ya leo, nataka mtambue mambo makubwa mawili. Nataka watu wa Buhigwe mtambue mambo makubwa mawili. Chanzo cha migogoro katika ndoa yoyote, chanzo cha migogoro katika ndoa yoyote, hata hiyo uliomo wewe, wewe uliyeolewa na wewe uliyeoa, chanzo cha migogoro ndicho nataka nizungumze. Chanzo chake ni nini? Soma.
Wagalatia 5 mstari wa 16 hadi 26 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho,
Anasemaje? Enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini?
Za mwili.
Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini?
Za mwili.
Dada Anazia, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Watu leo wanagombana kwa sababu ya tamaa za mwili, yale mambo yanayowafanya mwili ufurahi, mwili ufurahi. Hayo ndiyo wengi wameyagombania, mambo ya mwili. Endelea kusoma.
Anasema kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Mwili unatamani, unashindana na roho. Roho inajua mambo matakatifu, lakini mwili unataka mambo ya luxury. Mambo ya luxury ni mambo yanayopita, mambo yaharibikayo. Hayo ndiyo yanaleta ugomvi mkubwa katika nyumba za watu leo. Twende.
na Roho hushindana na mwili.
Roho inashindana na mwili. Endelea.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya myatakayo.
Kwa hiyo ukitaka kuwa na nyumba yenye furaha, uliza mambo ya roho, uliza matunda ya roho. Ukitaka migogoro nyumbani, uliza matunda ya mwili. Twende mbele.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Lakini ndugu zangu wapendwa, mliosimama hapa, mlioketi na maharusi wetu, tazama kwangu. Kama mkiongozwa na Roho, David, Anazia, kama mkiongozwa na Roho, nini kinatokea?
Nasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya:
Ndio matendo ya mwili ni haya:
uasherati, uchafu,
uasherati. Sikiliza, watu wanapenda uasherati, watu wanapenda.
uchafu,
Subiri kidogo, subiri kidogo. Kuna watu wanaongea na kunong'onezana. Kuna habari njema au mbaya? Okay, nataka nikwambie, watu wanapenda uasherati. Ameoa lakini anapenda uasherati, ameolewa anapenda uasherati. Uasherati ni pale unachukua mwanamke mwingine au msichana ambaye hajaolewa, unaanza kufanya naye kazi wako na kuambatana na mumeo au mkeo na kuwa mwili mmoja. Hamtakuwa wawili tena, bali mtakuwa mtu mmoja. Twende mbele.
uchafu, ufisadi,
Kuna watu wanapenda mambo ya uchafu. Uchafu unaozungumzwa ni sawa tabia chafu. Mtu anaweza akawa mtu wa matusi, mtu wa ugomvi, mtu wa vurugu. Hayo Matunda ya Roho, hayo ni matunda ya mwili. Katika ndoa hapahitajiki matunda ya mwili. Ndiyo maana tunasisitizwa kwamba tuwe na matunda ya Roho, matunda yapasayo toba. Endelea.
Ibada ya sanamu.
Wapo watu wanafanya ibada ya sanamu, wanaendelea na ibada ya sanamu. Kuna sanamu za kuchonga. Sanamu ni kitu chochote unachotengeneza. Kuna sanamu za kusubu, kuna sanamu za kuchonga mbao, kuna sanamu za kutengeneza vitenge, kuna sanamu ya kumwangalia tu mke wako, yaani unamwangalia tu hata kama hafanyi kazi, unamwangalia tu, akikohoa kidogo unamwangalia, hako ni kasanamu kako dei. Uraho. Mwanamke naye hivyo hivyo, mwanaume akichelewa dakika 2 tu tayari simu amepiga nyumbani, mme.